Leo watakuja na t-shirt watakupa. Leo bodaboda majina yatabadilishwa, mtaitwa maafisa. Leo mtapewa siku 10 vijana. Kipindi hiki cha uchaguzi bangi ruksa. Vijiwani mtafuatwa, mtapewa double kiki. Uongozi hautafutwi, uongozi haununuliwi, uongozi ni utumishi, unatumwa. Mwenye dhamira ndani ya moyo wake hawezi kutoa fedha kutafuta uongozi, na kama kuna kosa tunalolifanya ni kuwapa watu watuongoze kwa kipimo cha fedha. Tunapasa tumtume mtu kwa dhamira yake. Sisi tumemuona Oscar. Oscar ana dhamira, afiki bei, afiki bei. Simu zilikuwa nyingi. Oh, ni shilingi ngapi tukupe? Wakati anachukua foma usirudishe. Angekuwa ni kijana mwenye matamaa, matamanio, mwenye kujitazama yeye, asingekuwepo hapa leo. Lakini Oscar alisema hapana, sihitaji Land Cruiser, sihitaji vyeti, mimi nataka nikawatumikie wana Kibamba, nikawe sauti yao wana Kibamba, nikawasemee vijana wenzangu. Sisi vijana tuna wajibu wa kumtuma Oscar. Tuna changamoto ya maji Kibamba, imesemwa hapa. Tunalipia bili za maji kila mwisho wa mwezi. Maji saa nyingine yanatoka matope matupu, maji machafu na tunalipa. Maji yanatoka mara moja kwa wiki, kwa mwezi mara nne, bili inakuja maelfu na maelfu, tunalipa. Tuna changamoto ya ulinzi shirikishi hapa. Tuna changamoto za huduma za afya hapa zimesemwa. Tunaambia wazee bure wanalipishwa, watoto bure wanalipishwa. Hayo yote anapaswa kiongozi yule tunayomtuma akawe sauti, akaseme katika bunge. Ni chombo cha wakilishi cha wananchi. Sasa aliyekuwa mshauri wa rais anataka tena wana Kibamba akawasemee, ataenda kuwasemea nini? Anaenda kuwasemea nini? Tuseme inatosha. Na tunasema tunapiga kura Oktoba, tunalinda kura. Sisi ACT Wazalendo tulifikiri na kutathmini kwamba ni kosa kubwa sana kwa nyakati hizi na kipindi tulichokuwa nacho kumwacha CCM madarakani peke yake. Yaani CCM kwenye uchaguzi huu umwachie aende na Chaumma, CCM na Chaumma, kweli kweli? Yaani kwenye uchaguzi wamwacha CCM na TLP, kweli kweli? Tunajua kuna gharama, ndio tuko tayari kugharamika. Tunafahamu ndani kwetu hili jambo tunalichukua ni jukumu zito, tunajua, lakini tumesema tutapiga kura, tutalinda kura. Tutalindaje kura? Ilikuwaje 2010 tulipata wabunge upinzani? Ilikuwa ni rahisi? Ilikuwa ni nyepesi? 2015 tulipata madiwani, tulipata wabunge, ilikuwa ni rahisi? Sio rahisi kwa mdhalimu kama CCM akuachie madaraka kirahisi rahisi, sio rahisi. Ukisusa kwake ni furaha, hana hata habari wala afikirii wala hawazi, kwa sababu kwao uongozi ni biashara. CCM ni muone anapitiliza, uongozi kwake ni biashara. Sasa huyu ukimsusia umpi funzo, msusie muungwana, atajitafakari, Ataona aibu, atakwambia njoo ndugu yangu tujadiliane, njoo tuongee, shida nini? Lakini sio muuni, sio dikteta kama CCM. Tukasema tutakwenda kupiga kura Oktoba na tutalinda kura zetu, na jeshi la polisi, askari ndugu zetu ambao wao ndio wanamfanya CCM awe na kiburi alichokuwa nacho. Huu ni ukweli. CCM wana kiburi leo alichokuwa nacho ni kwa sababu ya dola. Nyakati zile walikuwa wanawatumia sana walimu, tunakumbuka, lakini hivi sasa wanawatumia askari kwa kuiba kura. Na sisi wana tabia ya kumtumia mtu mjinga, anakutumia afu anakuacha toa. Sasa tunawaambia jeshi la polisi la Tanzania, tunamwambia IGP Wambura, tunamwambia Bwana Mlilo mkoa wa Dar es Salaam, ambaye alisema jukumu la kulinda kura ni jukumu letu sisi askari. Hilo jukumu la kulinda kura sio la askari, ni jukumu la wananchi na raia wote, kwa sababu katiba inasema kila mwananchi anawajibika kulinda rasilimali za nchi. Kura ni zaidi ya rasilimali. Kura yako inavyoondoka, hospitali inaondoka hiyo. Kura inavyoibiwa, shule inaibiwa. Kura inavyoibiwa, barabara inaibiwa. Kama tunawapiga na kuwaumiza vijana wetu mtaani, ndivyo tunavyofanya Oktoba wezi wa kura. Mwizi ni mwizi. Sisi tumekuwa taifa la ajabu sana. Yaani vijana wa changamoto ya kimaisha ambao wamesababishwa na mtawala, wanatafuta riziki, akili yao imegota, wanatumia njia ambayo sio sahihi, tunawakatisha uhai wao. Lakini tunaambiwa na CAG tumeibiwa bilioni kadhaa, tunamchekea tu. Yaani mtu anasema mbele tunamchekea, mheshimiwa, mheshimiwa, profesa, dokta, mwizi. Ukisikia shule, ukisikia bilioni imeibiwa, ni shule imeibiwa hiyo. Ukisikia mabilioni yameibiwa, ni barabara zimeibiwa hizo. Ukisikia mabilioni yameibiwa, na hospitali imeondoka hiyo. Basi je, mjini mnazo? Wewe una wazazi, una ndugu, una jamaa mikoani huko, sisi tukienda kuwajengea wao. Kuna watu muda huu tunapozungumza maisha yao yamekatika. Muda huu tunapozungumza kuna watu wanafariki kwa sababu ya huduma, umbali wa kupata huduma ya afya. Lakini kuna mpuuzi kasababisha hao. Hela ilipaswa kwenda kujenga shule ama hospitali, ameiba.